Hivi sana.
Mm?
Ila mbona umevaa vizuri sana? Nataka niende nikakuone.
Ah, si nikwambia tuna kikao mke wangu?
Ndio upendeze hivyo?
Ah, mke wangu bwana, acha wivu.
Najua kuna wanawake wengi sana huko kazini.
Sawa, wanawake ni wengi but tunafanya issue za kikazi, sio issue nyingine.
Sawa.
Samara mke wangu. Jue unavyoniwazia mimi mabaya, mimi mwenyewe sipendi mke wangu. Kwa sababu ukiangalia kuna wanawake wengi. Umeona eh? Lakini mimi nimekuchagua wewe. Sio mimi tu. Umeona Mungu mwenyewe amependa mimi na wewe tuwe pamoja. Sasa unapokuwa unanifikiria mimi kwa vibaya inakuwa make sense kabisa mke wangu. Oh, naomba uniamini. Yaani sawa mwanamke anatakiwa na wivu, lakini wewe umepitiliza mke wangu. Kipi unataka mimi sikufanyie mke wangu? Lakini basi naona imani imekuwa ndogo sana kwako. Kwa hiyo naomba uniamini mke wangu. Sawa mke wangu? Sawa? Sasa mbona kwa kama uniitikii? Umenielewa? Sasa mimi naenda kazini. Ubaki salama. Sawa? Nadhani leo nitawahi kugeuka. Kikao kiisha tu nitarudi. Sawa? Okay, fine. Ah, nimechoka leo. Ah, Samara mke wangu. Vipi umeshindaje mke wangu? Samara? Mm. Kibubububu. Okay, fine. Naomba niandalie maji ya kuoga nikaoge mke wangu. He? Vipi mke wangu umekutwa na nini leo? Basi sawa. Mimi nitaenda kuoga. Basi niandalie chakula.
Kila kitu kipo bafuni. Mikono unayo ya kupakua chakula. Mimi nafuatia tamthilia yangu sinyanyuke hapa.
Okay, fine mke wangu. Hivi yule fundi bomba alikuja?
Jamani, nafuatia tamthilia yangu. Unaweza ukanyamaza?
Ah, sawa bwana. Ila aka kashati kavaga. Ofisi nzima watu huko. Bosi, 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 bosi. Kumbe mwenyewe secretary.
Habari bosi, samahani, nimekupigia usiku sana.
Wewe unapiga simu ya mume mtu usiku huu.
Samahani,
Samahani ya nini? Muda wote wa kazi haujawatosha?
naomba nikutakie usiku mwema.
Wife, kuna nini?
Sio mara zako nakupigia simu usiku huu.
Mara zangu tena?
Ndio.
Emlete simu bwana.
Mimi nilijua tu.
Mara zangu wapi watu ofisini au mke wangu?
Watafuta ndio maana asubuhi ulikuwa unajiandaa mwenyewe kumbe unaenda kwa malaya zako.
Ah, tatizo mke wangu unakuwa na wivu sana. Ah, sasa usharibu. Hizi kwa ni order tunabidi tutume. Ah. Sasa wewe mke wangu, umefanya hivyo sasa ndio umefanya nini sasa hivi? Umefanya nini? Wewe unajua kabisa sisi tunakula tunafanyaje kwa kutegemea ile ofisi.
Kwa nini uko kazini mshinde kuongelea mbona kazi mkayamaliza?
Ah. Samara mke wangu. Hivi ni mara ngapi nimekuambia swala la kupokea simu zangu? Usipokee simu zangu za kazini. Haya sasa umenizalisha. Ila mwanamke wewe. Ngoja nimpigie sasa. Maana unajua kila mtu anapopiga simu labda ni malaya wangu.
Halo.
Halo Amina.
Bosi, samahani sana kwanza kwa kupigia usiku, maana niliogopa sana, nilijua ni mkeo tena, lakini imebidi nipige usiku huu kwa sababu ni ishu ya kikazi, ni kuhusu wale wafanyabiashara tuliokaa nao kikao asubuhi.
Na
Wamesema kuwa tayari washa confirm na wako tayari kusaini. Kwa hiyo ni ishu ya kesho ambayo tunatakiwa tuende tusaini na tukubaliane. Ni hivyo tu bosi.
okay, kama amefika bei nye confirm tu kama amefika bei kwa sababu ni issue ambayo tulikuwa tunasubiri tuwafike bei.
Aya,
Kama amefika bei, okay, confirmuni.
okay, sawa, hakuna shida, nikutakia usiku mwema.
Asante sana Amina, pole.
Aya, usijali.
Asante sana. Sasa. Si umeona?
Sana. Hizo overtime zako ni za kazi au ni za wanawake wako?
Unajua nafikia time nakosa amani kabisa na hii ndoa yetu, mke wangu.
Nimekuuliza kwa sababu simu zako za usiku ni za wanawake, kwa nini sikupigia mwanaume?
Hivi Samara, hivi mimi nimekuwa mwaminifu kwa kiasi gani kwa hii ndoa? Yaani napambana, napambana, naipigania ndoa yetu, lakini bado unakuwa unakosa amani na mimi. Lakini tangu toka nimekuoa mke wangu, ulikuwa tunaishi vizuri tu, tuna amani, tuna furaha. Ila hii tabia naona imeanza hapa katikati, sijajua ni nini. Ila huyu shetani naomba tumkemee kwa kweli. Tunapoelekea sasa sijui itakuwaje mke wangu. Yaani okay fine, mimi nimechoka. Nimechoka, nimechoka. Kesho nataka niingie kazini mke wangu. Kwa hiyo naomba uniache nipumzike. Na simu ikipigwa hii hapa, naomba usipokee simu yangu, sawa?
Hivi huyu mwanaume mbona amebadilika sana siku hizi? Kwani ana shida gani? Ngoja, subiri, nitamkomesha. Ngoja kwanza, nitajua cha kufanya tu.
Shoga yangu, nyumba yangu tena amani. Mume wangu kabadilika.
Kwa nini? Jamani, kweli?
Ndiyo, yaani kabadilika sana mume wangu. Anapigiwa simu usiku. Yaani ukimuuliza, yaani anasingizia kazi kazi kazi. Mimi nimechoka.
Mbona mimi mara ya mwisho nilivyokuja nilikuta mna furaha tu jamani, ghafla hivyo?
Yaani ndo kabadilika sasa hivi ninavyokuambia.
Shoga yangu, utaweza?
Yaani nitaweza shoga, nimekuja hapa unipe mbinu. Yaani mimi nimechoka.
Haujapambana hata kidogo.
Nataka hata nimwekee dawa tu, yaani tu bora apotee tukose wote. Si mimi na wanawake zake, yaani tukose.
Utaweza?
Yaani nitaweza shoga, nimekuja hapa unipe mbinu. Yaani mimi nimechoka.
Haujapambana hata kidogo.
Nataka hata nimwekee dawa tu, yaani tu bora apotee tukose wote. Si mimi na wanawake zake, yaani tukose.
Usijali, mimi nitakupa kitu. Unaona kikaratasi?
Nikiona.
Sio kikaratasi tu, humu ndani kuna dawa. Nataka nikupe ikusaidie. Si umesema unaweza?
Naweza.
Sawa, kuna tatizo. Kikamate kwanza. Humu ndani hiyo ni dawa. Wewe umesema unataka kumpoteza mumeo.
Ndiyo, nimpoteze kabisa.
Sasa hiyo dawa nakwambia, yani ni kiboko. Mwezi hamalizi huyo bwana. Tunamzika. Kwa hiyo shoga yangu, yani hiyo dawa ina masharti haya. Unaweza ukamkorogea kwenye chai au ukamwekea kwenye maji ya kuoga. Lakini chunga asikuone, isije ikawa kesi tena, si unajua?
Ndiyo.
Ehe, kwa hiyo anatakiwa umakini, asikuone. Narudia tena
Asi.
Shoga yangu.
Shoga yangu. Hawezi kushtukia, yaani mume wangu sijamwandalia chai siku nyingi.
Hawezi shoga yangu, muonyeshe upendo. Unaamka asubuhi mapema, kama hata kama huamkagi unaamka mapema, unaandaa chai vizuri, unaenda unamkaribisha, yani kwa upendo, kwa mahaba. Yeye mwenyewe anasema ewa, tumerudi kama tulivyokuwa. Ehe, shoga yangu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Basi mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo hivyo.
Haya, usijali kipenzi, mimi na wewe tena.
Nitakupa mrejesho.
Haya, sawa.
Ah, shoga yangu mimi asante.
Haya, karibu tena. Lakini wewe unakuja jamani, shoga yangu, sio paka matatizo.
Nitakuwa nakuja.
Haya, sawa.
Ehe.
Haya.
Ah, shoga mimi nataka niende sasa.
Haya.
Ah, asante. Mume wangu. Mume wangu.
Amka unywe chai.
Mbona mapema yote?
Muda wa kazini umekaribia, kunywa chai, kaoge, uvae uende kazini, nishakuandalia nguo.
Vipi mke wangu?
Safi.
Habari yako?
Salama. Onja.
Ngoja kwanza mke wangu. Ila sijakuzoea hivi. Kwa sababu gani? Ni saa 11 asubuhi mke wangu ushaniletea breakfast. Wewe upo hivyo bwana.
Kwani hujafurahi mume wangu?
Ah, nafurahi lakini wewe upogi hivyo bwana.
Ndio nishaanza kuwa. Naomba unywe chai.
Kuna sehemu moja kilicho najitafuta tafuta. Naitwa Chake Chake Pemba. Ila jua nini mke wangu? Jue nakuona leo ni mwenye furaha sana, sio kawaida yako.
Tunavyoishi,
Ewa, sasa hapo nakuona wisa mke wangu. Ile shetani lile la maovyo ovyo. Ile shetani la mapepo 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 yote yaliyokuwa mabaya, naona yote kutoka ule hapo kwenda
hamna.
mimi ukiwa hivi kila siku mke wangu nitakuwa najiona ni furaha na mwenye amani, lakini kitu cha kuhusia mke wangu, naomba uendelee kupenda sana. Kwa ni haki kwanza. Sasa mke wangu,
Ndio.
unajua umenifurahisha sana mke wangu. Yaani nakuona sasa hivi umechange kabisa, yani umekuwa yule Samara wangu ambaye niliyomuoa. Sasa mimi nataka nikufanyie kitu ambacho utapenda mke wangu. Na nataka nikufanyie kitu ambacho wewe mwenyewe utaridhika mke wangu. Mimi nataka tutoke na tuende mbali tukaenjoy.
Sawa.
Sawa eh? Sasa mimi nakupa option ya kuchagua wewe twende wapi mke wangu.
Si popote.
Popote.
Eh.
Ujue mke wangu, hii dunia ni kubwa sana. Wewe chagua mwenyewe, twende Brazil, twende Marekani, twende Hispania, yani kokote unapotaka wewe, wewe niambie tunaenda mke wangu.
Ndio. Mimi nataka unifanyie surprise, unipeleke sehemu yoyote tu nitakayofurahi basi. Yaani popote nitakapofurahi.
Sehemu yoyote ambayo utafurahi.
Ndio.
Yoyote yani.
Mm.
Ah, sawa. Kingine?
Mm.
Leo nilikuwa nataka usipike leo.
Sawa, haina shida.
Twende tukatafute sehemu tukale.
Sawa, kwa hiyo safari tunaondoka lini?
Hiyo safari nilikuwa nataka tuondoke kesho mke wangu.
Ah, naomba tuondoke kesho kutwa, ili kesho nifanye maandalizi.
Kwa maandalizi wewe mke wangu.
Eh.
Maandalizi gani mke wangu?
Sasa wangu umenishtukiza hapa nitakiwa nisuke, nikanunua baadhi ya vitu, yaani nifanye maandalizi afu kesho kutwa tuondoke.
Kwa kesho kutwa.
Eh.
Sawa, mimi nakusikiza wewe mke wangu. Okay, ngoja tuende tukacheki msosi kwanza. Alafu then tukirudi nyumbani tu. Hamna issue nyingine zaidi ya kulala, kama utacheki tamsi yako wewe.
Sawa. Sawa. Za hapa shoga yangu.
Salama, karibu tena.
Asante wazima lakini.
Wazima, sijui nyinyi huko mnaendelea.
Sasa hivi tunaendelea vizuri shoga yangu, tuko tu vizuri. Yaani najutia yale maamuzi. Najutia sana. Mimi sijui hata nifanyaje.
Na maana gani shoga yangu?
Mungu sasa hivi yaani amebadilika. Amekuwa yule Isa ninayemjua mimi. Ananisikiliza, tunasikilizana, tunaishi vizuri. Yaani sielewi nifanyaje.
Shoga yangu, kwanza itakuwaje sasa?
Sasa kama una dawa nyingine unigaie, yaani ya kuzuia ile dawa, mimi sitaki kumpoteza tena mume wangu.
Ya kweli?
Hey, tuna amani.
Hapo umenipa mawazo kidogo kwa sababu ile dawa hata mwezi amalizi.
Shoga yangu, huwezi kunisaidia kwa njia yoyote.
Una uhakika?
Na uhakika amebadilika, tuna amani kabisa.
Sasa hivi mna amani kabisa.
Eh. Yeah.
Nakutania bwana shoga yangu Mwaya. Unajua ile siku ulivyokuja, kwanza nilijua utarudi hapa.
Kwa sababu kwanza kile kitu nilichokushauri sikuwa nimedhamiria kwa nia ya kukuumiza wewe wala mumeo. Ile dawa niliyokupa sio dawa. Ile ilikuwa ni viungaunga tu. Nilichokuwa nakitaka ni wewe uende ukafanye vile nilivyokuagiza ili mrudishe amani ambayo mliipoteza wewe na mumeo. Lakini kiukweli shoga yangu, ile sio dawa, uliniunga tu. Lakini nafurahi kama sasa hivi mmerudi pamoja, mko sawa, mna amani, mna furaha, najisikia vizuri sana kwa sababu ndoa inatengenezwa na watu hawa wawili. Naelewa eh? Kwa hiyo kukiwa kuna migongano migongano, mizozano inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo inafikia stage inabidi mrekebishane nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo vile wewe ulivyofanya kumhendo mumeo, kumwandalia chai asubuhi, kumuonyesha upendo, ukijua unamwangamiza, kumbe ndo unamjenga na kumrudisha kwenye nini? Kwenye mstari. Kwa hapo rafiki yangu nimekupongeza, umenifurahisha.
Nashukuru shoga yangu. Sijui nikupe zawadi gani?
Sijali ndugu yangu, huyo wangu bwana.
Sijui nikupe zawadi gani?
Nimefurahi, nitaandaa siku nije niwatembelee. Nimefurahi kwa kweli.
Karibu.